Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nami mkiwa maeneo tofauti, wale wanaokuwa Maetazini d'Amerique, Asie, Afrika kwa ujumla, na watakia asubuhi njema ya leo dimanche le 15 juin 2025, ni kiwakaribisha ndani ya habari zetu. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na taarifa kuhusu vita mapigano kati ya wazalendo na wavamizi wa M23. Ni taarifa ambapo tutaingia ndani ya habari kuhusu mapigano makali kati ya Israel na Iran. Kimenuka huko ndugu zangu, vita kubwa inaendelea kati ya nchi hizi mbili. Ni Bauma ambaye muko naye kwa ajili ya kuwapa taarifa kamili, nami nikiwaomba kujiabone, musubscribe ili kuendelea kukua nami tano kwa tano kwa kupata taarifa. Partage habari hizi ziwafikie wengi. Kumbuka kucomment na kulike. Jiunge na grupe yetu ya WhatsApp, gusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Habari zetu tuzianzie ndani ya nchi ya Kongo kama ya kawaida, ambapo tutaanzia ndani ya Sud Kivu. Generale Makanaki Kasimbira John, huyu kabisa iko ndani ya operation upande wa Nyangezi ndani ya maeneo yanayokalia kabisa milima ya Nyangezi. Milima ya Nyangezi, generale huyu ambaye anaongoza wazalendo tayari ameanzisha operation ya kupigana na hawa wavamizi wa M23. Amefungula fro zote kabisa upande wa Nyangezi kwa ajili ya kupigana na M23 ili kukuja kufanikiwa kuwatimua hapo na kuendelea na operation zake. Ni baada ya siku kama ine hivi kabisa, na amefika ndani ya maeneo aux alentours de Nyangezi. Kwa hivyo asubuhi ya leo mapema alianzisha vita mashambulizi dhidi ya M23, operation ambayo anaiongoza yeye peke kabisa na kikosi chake. Huyu ni General Makanaki Kasimbira John ambaye wanajua kabisa wengi wanao kuwa ndani ya Sud Kivu, walioishi Sud Kivu pia na wanaoendelea kutufuata ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati. Generale huyu wanamjua. Huyu generale ndani ya siku zilizopita alikuwa amejeruhiwa kwa risasi ndani ya mguu, ila aujourd'hui amerudi kufro. Yeye kabisa anaendelea kuonesha roho yake ya upatriote kupigana na maadui wa wavamizi wa M23. Ameanzisha operation kabisa dhidi ya M23 upande wa Sud Kivu ndani ya eneo ya Nyangezi. Tukiendelea na habari kuhusu nchi yetu ya Kongo ni ya kwamba Washington DC, nikisema hiyo ni Etats-Unis d'Amerique, ilikuja sasa kufungua kabisa maongezi kati ya waexpert congolais na waexpert rwandais kwa ajili ya kuandaa sasa kusaini ya koro ya amani kati ya nchi ya Kongo na Rwanda. Ni Etats-Unis d'Amerique ambayo ilikuja kuwapokea wa expert congolais na wa expert rwandais kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kuona kabisa namna ya kutatua migogoro kati ya nchi ya Kongo na Rwanda. Ni Etats-Unis d'Amerique hiyo ambayo inaingia ndani ya diplomasia kwa ajili ya kumaliza migogoro mashariki mwa nchi ya Kongo. Ndani ya vita vya M23 ndani ya mji wa Goma kulikuja kuingia Société de Gardiennage Armée ambayo ilikuja kujiinstalle ndani ya ville de Goma, na kama ya kawaida ndani ya nchi yote ya Kongo hakuna société ya gardiennage ambayo ilikuwa kabisa ikitumikisha silaha, walipewa mazoezi. Société de gardiennage ni hao ambao wanakuwaka wa security, les sécurités. Aujourd'hui ni wa sécurité avec arme ndio ambao walikuja kuinstaller association yao ndani ya ville de Goma, na hapo population wanatangaza ya kwamba Ndani ya hawa watu ambao wako ndani ya association hii, wengi wao kabisa 90% ni watu wanaosema Kinyarwanda. Pia wengi wao ni watu ambao wanatoka Rwanda. Wana alerte kuhusu infiltration sasa imminente ya Rwanda ndani ya mji wa Goma kupitia association hiyo, ambapo kabisa hawa wakaji walijiuliza question ambayo walikuwa wakiuliza pia wakongomani kwa ujumla, wakisema ya kwamba kupitia hii infiltration itaacha mpaka pale ambapo watakapo saini accord ya amani kutoka kwa wanajeshi wa Rwanda ndani ya nchi ya Kongo, hawa watabaki ndani ya Kongo wakiwa hawa wanajeshi kupitia société kama hizo. Il faut Kongo inakuwa kabisa makini na vita ambayo inapigana aujourd'hui. Tuingie ndani ya maeneo tofauti kwenye uwanja wa vita Rutshuru. Rutshuru kabisa, usiku huu ulikuwa usiku wa uoga kutokana na renforcement ya M23 ndani ya maeneo encore ya groupement de Bambo, ambapo waliingia huko ili kuanzisha operation dhidi ya wazalendo wa SMC. Wakati wa kuingia kwao ndani ya vijiji tofauti, wakaji wakaogopa, wakakimbilia ndani ya misitu, wengine ndani ya maeneo karibu na hapo ambayo hawajafika ndani ili kuingia ndani ya maeneo ya usalama. Na mpaka asubuhi ya leo hali ingali ya wasiwasi. Wavamizi wa M23 waliingia ndani ya vijiji tofauti wakiwa wengi ili kuanzisha operation na SMC. Wakati wowote wakaji wanaendelea kukaa wakijua ya kwamba wakati wowote operation zitakuja kufanyika na mambo yatakuwa nkoro matata, vita itakuwa kubwa kati ya wazalendo na wavamizi hawa wa M23. Tuingie ndani ya habari sasa kuhusu mapigano ya Israel na Iran. Kimenuka ndugu zangu, kimenuka. Israel ndiyo ambayo ilianzisha mashambulizi yake dhidi ya Iran. Mnakumbuka ilikuwa le 13 kabisa asubuhi mapema ndipo walipoanzisha mashambulizi yao dhidi ya Irani. Makombola kadhaa na ndege zisizo rubani zikatake Irani na kukaja kukufa watu wengi, watu 70 wakauawa, wengine 320 wakajeruhiwa. Na baada ya kufanya atake hiyo, Irani ilitangaza kuwa ilipoteza hata viongozi wao kupitia frappe hiyo. Jioni hiyo ya le 13, Irani nayo ikafanya sasa ikariposte nayo ikafanya atake zidi ya nchi ya Israel, na mpaka kwa sasa ni makombola yanayorushwa kutoka Irani yakiingia Israel. Israel iko na defendre makombola hayo, iko natumikisha systeme de defense ku defendre maeneo yao ambayo yanashambuliwa, ila ni matata. Aujourd'hui tunapoongea ndani ya Teheran kuko operation ya kurusha makombola, na kombola zinazorushwa ni missile hypersonic. Hizi ni missile kabisa ambazo ziko hatari sana, zinarushwa ndani ya nchi ya Israel, na Israel nayo ilitangaza kwamba iko na jidefendre aujourd'hui kwa makombola ambayo Irani iko na tumikisha ikiatake Tel Aviv na Jerusalem. Tel Aviv na Jerusalem ni miji mikuu ya Israel ambayo iko nashambuliwa vikali na nchi ya Irani, na kwa sasa Israeli ishatangaza vifo 50 na watu 70 ambao wamekwisha kujeruhiwa, na Irani ilitangaza ya kwamba ni Israeli ambayo ilianza atake hiyo, nao kabisa wakuje kudili na makombola hayo kwa riposti ambayo Irani iko nafanya. Ndugu zangu, wakati vita hivi vinaendelea, Donald Trump alikuja kutangaza siku ya leo asubuhi mapema ya kwamba wakati Irani kabisa itakuja kuatake Amerike, Amerike nayo itakuja kufanya atake kali na nguvu zake zote, paske wanapenda Irani isimamishe kufanya mabombe nucleaire. Hiyo ndiyo vita ambayo inaendelea hapo. Iran iko nafanya mabombe nucleaire wakati Etats-Unis d'Amerique haipendi, inasaidia sasa Israel ku Pigana na Iran, na Iran nayo kwa kujidefendre, kwa kuwa inapenda kabisa ifanye makombola hayo inatake Israele, na hapo wanaungwa mkono na États-Unis d'Amérique ambayo nasema ya kwamba wakati wowote Iran itakuja kuendelea kufanya bombe nucléaire na kuatake manchi tofauti mkiwemo États-Unis d'Amérique, watakuja pia nao kufanya vita na Iran. Ndugu zangu, vita iko kali. Wakati vita kabisa inakuwa makali ndani kati ya Iran na Israel, nchi ya Yemen ambayo inaunga mkono Iran ilikuja kuwaita kabisa Waislamu wote kutoka ulimwengu mzima kuungana kwa ajili ya kupigana vita ndani ya nchi ya Irani, vita ambayo Israel ilianzisha mkiwemo États-Unis d'Amérique. Ndugu zangu, hii ni vita kubwa ambapo vita hii wakati itaendelea kutatumikishwa makombola ya hali ya juu, kutatumikishwa vifaa kabisa vya kutisha, itakuwa hata gere.
Asante sana kwako mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info, wewe ambao ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025. Nikujuza tu kwamba mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaendelea kusikiliza matangazo yetu tukikutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unatizama Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube, basi nakuomba kufanya kitu kimoja mpenzi msikilizaji na mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Na nikujulishe tu kwamba ukitafuta kujiunga na sisi vile vile kupitia channel yetu ya WhatsApp, unaweza ukabonyeza hapo chini kwenye description, utabonyeza kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kufollow channel yetu ya WhatsApp, na hii itakurahisisha sana huwa unapata habari zetu muda wote ule na muda mwafaka ambapo tutakuwa tunaposti video mpya. Basi acha niseme asante na nikutakie mchana mwema na siku njema. Asante.